Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa vijimambo vya Babu Haji. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa taala, mi mzima wa afya afueni, alhamdulillah, na nimewaletea hizi fimbo ambazo ni fimbo zenye nguvu za hatari sana. Fimbo hizi ni fimbo ambazo zitafanya kazi ya ulinzi, mapenzi, kinga, kupiga, kufungua, kutibu, kuona, kuota, kufahamu na kujua mambo mbalimbali. Na pia fimbo hizi zinatoa masaala ya mambo ya kumpa mtu wanasema ndagu au kumwambia neno na likaweza kutimia au kufika. Fimbo hizi ni fimbo ambazo hakika ni fimbo mzuri sana, na fimbo hizi ni fimbo ambazo zinahitaji mtu ambaye ana busara na hikma na kuweza kuzitumia uzuri. Fimbo hii ina alama hapa, ina alama hii ambayo ni alama kubwa sana ya kijini, ambayo alama hii ina mambo makubwa sana. Pia fimbo hii ina alama ya nyoka. Fimbo hii ina alama ya Khatamu Suleimani. Fimbo hii ina alama ya mshale ulioelekea huko kulikochongoka kwenye fimbo yako. Na pia fimbo hii vile vile ina alama ya nyoka wa pili ambaye ametizama juu. Nyoka wa kwanza ametizama chini, nyoka wa pili ametizama juu. Ina maana kubwa sana. Na fimbo hii pia ina jicho. Katika jicho hapa kwa ndani kumedriliwa mpaka kufikia katikati ya fimbo yako hii. Ina maana kuna tobo katikati ambalo limeingizwa tarasimu na dawa. Dawa hii ziko dawa za aina mbalimbali. Kuna dawa ya mvuto, kuna dawa ya kinga, kuna dawa ya kupiga, kuna dawa ya kuona, na pia vile vile kuna dawa ya wasita jihango ambayo unaweza ukamwambia mtu kitu chochote na fimbo yako ikafanya. Unafanyeje? Unachukua fimbo yako namna hii, utailamba ili mradi ibaki na mate yako hapa, kisha utaanza kuwa unamgonga gonga kichwani namna hii mteja wako, huku unazungumza maneno ambayo unataka yamfike au ayapate, kwamba kuanzia leo nakuombea utapata kitu fulani, utaona kitu fulani, kitu kwako kitakuja kitu fulani, usikifukuze. Hiyo ndio 1 2 3 4 5. Hiyo ndiyo kazi za hizi fimbo zetu. Fimbo zetu hizi zina macho, fimbo zetu zina mdomo, fimbo zetu zina pua, fimbo zetu zina masikio. Asante sana. Na fimbo hii itakuonyesha maajabu sana kama utaweza kuifanyia kazi yake uzuri. Fimbo hii sasa hivi sitoi fimbo nyingine tena. Fimbo hii ina maana nimeitengeneza kwa nguvu kubwa sana. Baada ya kuwa nimetoa fimbo za kwanza na za pili, watu wanazipenda fimbo za Babu Haji. Sasa nimeona niongeze power. Mahali popote ilipo fimbo hii hawezi kukanyaga mchawi. Ukichukua fimbo hii ukaitia katika kona ya mlango na ukanuizia ulichokinuizia unataka ukione, unajizungushia kwanza kichwani, unajizungushia kichwani namna hii mara saba, kisha hapa kwenye jicho unasema, wewe jicho unaona na unafahamu mambo mengi makubwa na mazuri, ninahitaji kuweza kuona kitu kadha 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 wa kadha. Hakika ulichokinuia kukiona utakiona fi idhni Allah. Asante sana na wabeja sana. Katika fimbo hii kunapatikana mvuto wa ajabu sana.
Unaweza ukachukua fimbo yako hii na ukainuiza jambo ambalo unahitaji liweze kutokea au kupatikana na likaweza kupatikana kabisa. Fimbo hii haitaki uchafu. Fimbo hii unapoweza kuikosea inaweza ikakuchapa mwenyewe, sababu fimbo hii haitaki janaba. Na pia fimbo hii unaweza ukaifunga hapa katika kabichwa kake hapa namna hii, ukaitundika katika mlango, ukawa unaifukiza udi kwa ajili ya mvuto na kinga, na ikawa hivyo hivyo. Hasa kwenye vilinge, fimbo hii ni fimbo mzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia mambo mengi mazuri na makubwa kumili, makubwa kabisa. Asante sana. Pia vile vile kwa wale ambao wanaohitaji mambo ya upendo, mambo ya mapenzi, wanataka kumdhibiti mtu kwa njia za mambo ya malavidavi, basi unaweza ukaandika barua yako vizuri unayohitaji, kisha ukaipulizia malashi ya miski, ukaidondoshea yale malashi ya miski, alafu ukafungia fimbo yako na ukasema unayotaka, hakika utaona maajabu kabisa. Kazi hii ifanye jioni au usiku, kisha asubuhi unaweza tu ukaendelea nayo na kazi nyingine. Katika upande wa mapepo pia vile vile fimbo hii utaitumia kama jinsi kitabu chake kitakavyokuwa kinaeleza. Fimbo hii ina kitabu chake. Utapata maelezo katika kitabu chake, lakini pa kutumia katika kuondosha mapepo ni huku utamtia katika kiganja chake cha mguu, yaani kwenye makanyagio, kwenye nyayo kule utamwekea fimbo yako. Fimbo, acha mchezo, acha mchezo, niwaelezee watu kwanza maneno mazuri. Umeona? Basi utasema, ewe kiumbe unamiliki fimbo hii, ninahitaji uweze kuniondoshea au kunivutia majini au mashetani waliomo katika mwili wa huyu binadamu. Basi hao majini watapanda na utamwapisha, hawatarudi tena. Asante sana. Katika upande wa njozi pia fimbo hii unaweza ukaitumia katika ubashiri, ukafunga kitu ambacho unahitaji uweze kukiota au kukiona, na pia ukaweka yale marashi ya miski nyeupe. Miski nyeupe hata nyekundu ni sawa, isipokuwa nyeusi usitumie kwa sababu inaweza fimbo ikakuletea shida. Na pia vile vile fimbo yako hii unaweza ukaipa nguvu kwa kuichinjia. Unaweza ukaipa nguvu kwa kuichinjia. Utakapoichinjia fimbo yako hii, basi itakuwa wewe malimunya pale pale. Unaweza ukaichinjia kwa ajili ya kuipa power au kuipa nguvu fimbo yako na ikapata nguvu kabisa. Unaichinjia nini? Unatakiwa uichinjie jogoo mwekundu. Unatakiwa uichinjie jogoo mwekundu. Hakika utaona maajabu makubwa kabisa. Asante sana na wabeja sana. Nadhani inshallah taala fimbo hii ina kazi nyingi sana. Fimbo hii ina kazi nyingi sana. Katika upande wa kumpa mtu maneno ya kumpa pesa au mali, basi utayakuta katika kitabu chake. Na pia fimbo hii, unapopewa fimbo hii, basi kuna kijidawa kidogo utapewa kwa ajili ya mambo fulani fulani hivi. Inshallah taala fimbo hii itapatikana kwa gharama ya shilingi 300,000. Na hiyo 300,000 ni kama ofa. Baada ya siku 14 fimbo yetu tutauza shilingi 500,000. Nafanya hivi kwa sababu watu wakitumia fimbo hii hakika watatoa majibu ya hatari sana. Na fimbo hii unaweza ukaizungushia cycle, ukaidondoshea damu, ukaomba mambo unahitaji kuyaona, na ukafunga macho ukatizama mahali ilipo fimbo, utaonyeshwa maajabu makubwa kabisa. Lakini mbele yake kuwe na kioo. Kazi hiyo unaifanya usiku, na ili pendeze zaidi ifanye Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi, anakuwepo mmiliki mwenyewe wa fimbo yako.
Sio ile fimbo ya Dragon tena, hii ni fimbo ya Aimunan. Asante sana na wabeja sana, tutaendelea kupeana matumizi na jinsi ya kuweza kuitumia fimbo yako kwa usahihi kabisa. I am Soda ya Ngeni, wabeja sana, na usisahau kusubscribe channel yetu ili kusudi uweze kuendelea kupata mambo mazuri na matamu kabisa kutoka kwa Babu Haji Soda ya Ngeni. Asante sana kwa mawasiliano zaidi. Kwa wale ambao mko nchi za nje, WhatsApp unaweza ukanitafuta kwa 0767393934. Asante sana, tutawasiliana na utajibiwa swali lako. Na kwa wale watu ambao mnahitaji labda kuuliza maswali kwa njia ya message za WhatsApp, basi namba ni hiyo. Mimi huwa sijibu mara nyingi message kwa sababu nakuwa niko busy sana na uvumbuzi wa mambo mbalimbali. Wakati mwingine nakuwa niko busy na wateja, wakati mwingine niko busy na mambo ya vitabu, wakati mwingine niko busy na mambo ya pete, wakati ninajioverdose sana. Tena wewe uko Tanzania, badala upige simu unatuma message ili ujibiwe. Hiyo inaitwa no smoking, yani sitoweza kukujibu. Wabeja Saidi.